Kwa majina naitwa AK Joker yao. Alafu hiyo AK imeandikwa AKAY, sio hiyo AK kawaida tu. AK Joker. Alafu mi ni mwimbaji, musician, yani rapper. Alafu na rap, hip hop na dancehall, alafu gengeton, sometimes napiganga R&B. Nimeanza hiyo mambo ya kurap kwanza, nimeanza I think 2020 ndo nimeingia hii mambo ya kuimba na kurap, hiyo mambo ya muziki yote. Imenifanya ni kwanza niimbe, nimeona yani talent yangu imekuwa kuimba. Sometimes nimeona yani nikisikia beat ama sometimes nikipita mahali fulani hivi nikisikia manyimbo zinaenda, nimeona na follow mzuri, nikaona hiyo talent yangu nijaribu kwanza kama ninaweza jaribu, ndo nikaingia hivyo. Ile kitu yenye imenifanya nianze na rap ili niache zile zingine, yani nimeona kama siwezi follow hiyo nani, lakini mambo ya rap naweza nikafollow mzuri. Hiyo ingine nimeona kama nikipiga, yani naona kama hailetani na si follow beat mzuri, lakini mambo ya rap nimeona iko nika follow mzuri, ndio nikaingia hiyo mambo ya rap tu direct. Hapa Kakuma nimeona wengi wao wanaimba nani mambo ya mapenzi tu. Ehe, na kutoka hapa mambo ya juu juu nimeona nimependa NLE Choppa, Central Cee na 69. Nikaona hii freestyle yangu ya kwanza nika follow nyimbo. Sasa hiyo nyimbo inaendelea, lakini sikufuata hiyo beat, nani sikufuata hiyo sauti, nani maneno. Nikaona tu yani na follow nikiendelea tu yani freestyle freestyle, kuna mahali ingine naenda out of beat, mahali ingine naipiga mzuri. Sasa ndio nikaleta beat nikapiga freestyle, nikaona iko sawa. Sasa ndio nikaenda studio tena. Isidir anibahi, hormari anideri, dedala anideri, hormara anideri, walbarori anideri, kofi kahideri, dedala dansdera, dedali dandideri. Yani hiyo yani isidir isidir anibahi, yani inamaanisha unifike leo nimeenda juu, yani isidir anibahi, sidir anibahi, hormari anideri, nimefika yani mahali yenye ingehitajika nifike ndio nimefika sasa, yani unifate unifike sasa, nimefika mahali yenye ningefaa kufika, yani hizi ina translate hivyo tu, yani sidir anibahi, hormari anideri, dedala anideri, nimeng'ang'ana, dedala anideri, nimeng'ang'ana ndo nimefika. Dedali anideri, hormara anideri, nimefika. Hormari yani inamaanisha yani kitu yenye imekuwa yani hormara anideri, dedala dansdera, jaribu yani ung'ang'ane unifike mimi. Isdei, isdir, sidal, isdir, sarafat, isdir, walsamei, isdir. Sasa hiyo maneno yote inamaanisha yani ujaribu kunifika, unifikie, ukijaribu kunifikia ndio wewe uko yani hivyo tu, yani inamaanisha. Kwa katikati ya hii nyimbo verse ya pili ndio imekuwa yani kidogo, yani hiyo kwanza verse ya kwanza nikakaa tu yani nikapiga nikapiga nikaandika nikamaliza. Chorus nilikuwa nao tayari, lakini hiyo verse ya pili ndio kidogo kidogo ikanizingua kidogo ya. So more times yani kwanza nikisikia beat yani direct napiganga freestyle, lakini nikipenda hiyo beat ndo nachunga hizi maneno ziendane mzuri ndo niimbe hiyo nyimbo ili ikuwe sawa, kwa sababu ya freestyle so more times haikwangi mzuri. Yani unajua shida yenye napitia kwanza ni nikiandika nyimbo kwenda studio sometimes inakuanga ngumu kwa sababu ya pesa. Na nikienda studio mi sipendangi kwanza niende, sometimes nilikuwa nakosanga wenye naweza nikaenda nao, lakini saizi niko na mabest yenye tuko pamoja na wao, yenye nikienda studio wananirekebisha, yani nikiharibu maneno mahali ingine. Nje sometimes unaenda out of beat, producer anakuambia iko sawa tu, kwa sababu sometimes hasikiangi lugha yako. Na producer tuko nao hapa kambi ni sana sana ni Wakongo na Warundi, wa Somalia producer hatuna. Sasa na hiyo lugha yenye tuna rap nayo ni lugha ya nani, inaitwa nani? Ni lugha ya nani, Kisomali. Sasa ndio shida yenye napitia sometimes, sana sana ni pesa kwanza. Yani unajua sometimes so more times niki rap na naongelea nawapea message kwa sometimes kwa maisha yangu, alafu yani wakisikia waone kama ni wako kwa hiyo maisha, ama sometimes yani maisha ya nani yenye mashida.
Na maisha zingine hivyo tu, yani ndio mimi na rap na watu inaendea message. Unajua venye tuna rap, tuna rap sio kupenda kwetu, yani tuna rap kitu yenye tunaona na tuna rap kitu yenye iko kwa mtaa na tuna rap kitu yenye watu wanakuja kuiona, yani hiyo mashida yenye ama mtu amepitia ana mwingine ako karibu kupitia, ndio tunai discuss nao. Sasa mtu akisikia ataona hizi ni atajibadilisha ama akwe hivi ama akwe hivi yani. Kwanza unajua wengi wanasemanga hivyo na wengi wanakusifu. So more times hata unaweza pata wengine wanakuambia hiyo kitu yako ni sawa, na wengine wanakuambia hiyo hauendi au yani hiyo sauti yako iko hivi na hivi, lakini mimi sisikilizangi sawa sana maneno yao. Yani nawacha tu, yani unajua kama mtu yani anakuongelelea ama anakuambia hiyo kitu hiyo nini, ni mtu yenye anajua tu yani anaendana na wewe, lakini so anaona ni mzuri, lakini anajaribu kukuvunja moyo, lakini uki let down uta give up. Sasa ndio maana mimi nasema don't give up, ndio maana naenda mbele tu. Ni yote ya kuperform niende, nilikuwa nimependa sana niende.
Safiri naye. Ila bado hajasafiri naye.
Jana kata hira.
No 23.
In 5 years over.
5 years, yeah, 5 years.
5 years.
Ya Tanzania ni 10 years.
Kwa nini gani?
Kenya. Unatoa wapi passport ya Kenya?
Ashapata ya Kenya?
Oh, sio wewe unamchukuliaje bro? Hebu nipe kwanza.
Jamani, ni watu mikora man.
Wewe Republic of Kenya ni East African Community.
Ni mikora ni.
Unatoa wapi?
Sisi kwani si unaenda kwa kuchukua kwani?
Tena jana. Ukipewa nafasi ya kuperform sehemu yoyote duniani, ungependa iwe sehemu gani?
Ningependa ni perform New York kwa sababu nishakwambia kuna wasanii wangu wenye napenda sana huku, Nilichopa na Central Cee. Sasa nilikuwa nimependa sana yani ni perform huku, yani wanione kama na mimi ni rapper. Yeah, nilikuwa ningependa ni advice, unajua warapa wengi wana rap kama masiku hivi kadhaa na wana give up. Sasa nawaambia tu yani mkianza tu yani msi give up, mfanye yani mgrow, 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 sasa yani mpande juu ili muonekane, yani ujionyeshe kwa mtaa. Unajua kwa maisha kwanza si kila kitu unafanya unafanya tu mara moja na inapita. Ukiona umefail sahi, ujaribu mara ya pili, unaweza kuwa umefail lakini ujaribu usi give up tu, yani uendelee mbele. Kuna siku yenye utakuwa number one tu, utashika number one hapo. Kwa hapa kambi na pia top 3 Kocha King, na pia kuna mjamaa anaitwa Jamir, kuna mjamaa anaitwa Fabrice TG, kuna mjamaa anaitwa Kingilizo. Sasa hawa ndio naona wako wameanza mbele yangu. Hata so sometimes nikihitaji advice wananipea advice, yani hawa watatu wanne. Sana sana kwanza kuna waimbaji wengi hapa. Kufanya challenge ni number one, wakifanya challenge yani wataenda mbele. Na chingine yenye hawapatangi sana sana yenye ni pesa ya kwenda studio na challenge. Challenge ndio sasa ya cha muhimu. Wakiendelea challenge wasione yani wasiseme hii nyimbo haiendi oh nini. Wakiendelea challenge yani watapanda, lakini sana sana nimeona hawaifanyangi challenge yani. Yoyote yenye anaochi asearch tu yani TikTok, nani TikTok, YouTube, Facebook, ya kila pahali asearch AK Joker, aniachie hapa comment, like, na hiyo video naomba iende mbele, na kile kitu nikifanya yani muangalie tu yani isonge mbele, yani comment na like zikienda mbele nitaona kama watu wako pamoja na mimi.